Naam, habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba mzozo wa Ukraine pamoja na Urusi unazidi kupamba moto, ambapo tunaambiwa kwamba viongozi wa Ulaya wamefanya ziara nchini Marekani. Viongozi mbalimbali wa Ulaya wamefanya ziara nchini Marekani wiki hii ili kujaribu kutafutia suluhu mzozo kati ya Urusi pamoja na Ukraine ambazo zimeendelea kushambuliana vikali. Baada ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron siku ya jana, ilikuwa ni zamu ya waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer ambaye amesema kwamba mkataba wa amani kuhusu mzozo wa Ukraine unapaswa kuwa wa kudumu. Alisema kwamba mkataba huo ni lazima uwe wa kudumu, lazima liwe jambo la kudumu, na ili kulifanikisha hilo kuna haja ya kuwa na nia ya dhati kabisa kutoka kwa Putin kwamba hawezi kukiuka mpango huo. Na ndiyo maana nimekuwa nikisema mara kadhaa kuwa nadhani nchi za Ulaya ikiwemo Uingereza zinatakiwa kushirikishwa kikamilifu kabisa katika mchakato huo. Siku ya Ijumaa, Trump atampokea rais wa Ukraine Zelensky, ambapo miongoni mwa mambo mengine kuhusu vita watajadili namna ya kuwezesha Marekani kupata madini adimu kutoka katika nchi hiyo. Baadaye siku ya Jumapili, waziri mkuu huyo wa Uingereza ameandaa mkutano wa kilele na viongozi kadhaa wa Ulaya kutoka Ufaransa, Ujerumani, Denmark, Italia, Uholanzi, Norway, Poland, Spain, Finland, Sweden, Jamhuri ya Czech, Romania pamoja na Uturuki ili kuelezea ambayo yanajadili au yaliyojadiliwa na Trump pamoja na kujadili kuhusu usalama wa Ulaya. Katibu mkuu wa Jumuiya ya Kujihami ya NATO Mark Rutte pamoja na mkuu wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya pia atahudhuria katika mkutano huo. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa wakati hayo yakiwa yanaendelea, mashambulizi ya makombora pamoja na drone yamesababisha vifo vya watu watatu katika eneo ambalo linakaliwa na Urusi katika mkoa wa Kherson. Shirika la habari la Urusi la RIA limesema kwamba watu hao ni mwanamke pamoja na mtoto mmoja ambao waliuawa baada ya gari la wagonjwa kushambuliwa katika kijiji cha Mar Pekrasi, huku mtu mwingine akiuawa katika kijiji cha Olexa. Katika upande wake, jeshi la Ukraine limesema kwamba limedungua droni zipatazo 107 kati ya 208 ambazo zilirushwa na Urusi usiku kucha kuamkia leo hii, huku zingine 97 zikishindwa kabisa kufikia shabaha yao kutokana na ufanisi wa mifumo ya ulinzi wa anga. Aidha, idara ya usalama ya Urusi ya FSB imefahamisha leo hii kuwa imezuia jaribio la Ukraine la kumuua kiongozi mkuu wa kanisa la Orthodox la Urusi ambaye anafahamika kwa jina la Tikhon na ambaye pia ni mjumbe katika baraza la ushauri la Rais Putin ambaye anahusika katika masuala ya utamaduni pamoja na sanaa. Hayo yanaendelea nchini kule Ukraine pamoja na Urusi katika mzozo huo, mpenzi mtazamaji, ambao umeshika moto. Na moja kwa moja twende tukaangalie pia mzozo mwingine wa kiuchumi ambao unaendelea kati ya Marekani pamoja na China, ambapo China imeapa kujibu hatua ya Marekani ya kuongezea ushuru. Serikali ya China imeapa kufanya kila ambalo litakalowezekana kujibu hatua ya Marekani ya kuongeza viwango vya ushuru kwa asilimia 10 katika bidhaa za kutoka nchini China. Wizara ya biashara ya China pia imeonya kwamba hatua hiyo ambayo imechukuliwa na Marekani haitokuwa na mchango mzuri katika kutatua mzozo wake, isipokuwa itaongeza mzigo na itaiongezea mizigo makampuni ya Marekani pamoja na wateja wao, pamoja na kuhujumu uthabiti wa viwanda duniani. Mpango huo wa Marekani ambao umetangazwa hivi karibuni dhidi ya China pamoja na Canada na Mexico utaanza kutekelezwa siku ya Jumanne ijayo na umeongeza makali ya vita vya kibiashara kati ya China pamoja na Marekani, mataifa mawili makubwa yenye uchumi mkubwa duniani. Hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Dominiki imetangaza makundi yenye silaha Haiti kuwa ni ya kigaidi. Jamhuri ya Dominiki imeyatangaza makundi yenye silaha ya taifa jirani la Haiti kuwa ni makundi ya kigaidi, huku ikilalamikia jinsi jumuiya ya kimataifa ambavyo inakosoa uwezo wa kuzuia ghasia ambazo zinaendelea nchini humo.
Tangazo hilo limetolewa siku ya leo hii Februari 28 na rais wa nchi hiyo, na linamaanisha kuwa wanachama katika makundi hayo ambayo yanavuruga mpaka na kuingia Dominiki yanaweza kushtakiwa kwa kutumia sheria za kigaidi za nchi hiyo ambazo zinatoa adhabu ya kifungo cha muda mrefu jela. Rais huyo ambaye anafahamika kwa kupigania kuwepo kwa msimamo mkali wa kimataifa dhidi ya Haiti tangu alipoingia madarakani mwaka wa 2020, zikiwemo hatua za kuwafukuza maelfu ya raia wa Haiti pamoja na ujenzi wa ukuta wa concrete katika mpaka wa nchi hizo mbili. Udhibiti wa makundi yenye silaha umeongezeka ukiwamo katika mji mkuu wa Port-au-Prince licha ya kuwasili kwa mamia ya polisi wa kimataifa ambao wanaongozwa na vikosi kutoka nchini Kenya. Mwaka wa jana pekee, Umoja wa Mataifa uliripoti vifo vya watu takriban 5600 ambavyo vimehusishwa na makundi hayo. Mpenzi mtazamaji, tuangalie kinachoendelea katika upande wetu wa bara la Afrika, na moja kwa moja tunakwenda mpaka Guinea ambapo tunaambiwa kwamba waziri mkuu wa zamani wa Guinea amehukumiwa miaka 5 jela. Mahakama maalum nchini Guinea imemhukumu waziri mkuu wa zamani wa nchi hiyo kifungo cha miaka 5 jela baada ya kumkuta na hatia ya kuhusika na ufisadi pamoja na matumizi mabaya ya fedha za umma. Ibrahim Kassory Fofana ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu katika nchi chini ya serikali ya Rais Alpha Conde pia ametozwa faini ya faranga bilioni 2 ambazo ni sawa na dola 230,000 na mahakama hiyo katika mji wa Conakry. Waziri huyo wa zamani amekutwa na hatia ya kutumia vibaya fedha za umma faranga bilioni 15 ambazo zilitengwa kwa ajili ya miradi pamoja na shughuli za ustawi wa jamii ikiwemo wakati wa janga la corona katika serikali iliyopita. Waziri mkuu huyo wa zamani pia ni mmoja kati ya maafisa wengi wa serikali hiyo ambao wameondolewa madarakani, kushtakiwa na kuhukumiwa kwa makosa ya kuhujumu uchumi pamoja na makosa mengine ya uporaji fedha katika mahakama maalum ambayo iliundwa baada ya utawala wa kijeshi nchini humo kutwaa madaraka. Na tunamalizia taarifa hii jioni hii pale nchini Kongo ambapo tunaambiwa kwamba viongozi wa M23 wanatupiana lawama baada ya mlipuko katika mji wa Bukavu. Kiongozi wa waasi wa AFC M23 Kanali Nangaa amethibitisha idadi ya watu 13 ambao wamepoteza maisha katika mlipuko wa siku ya jana Alhamisi katika mji wa Bukavu, huku akisema kwamba rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi pamoja na jeshi la Kongo wanahusika. Alipozungumza na waandishi wa habari siku ya leo hii, mratibu wa chama hicho ameeleza mlipuko ambao umetokea wakati wa mkutano wake kama ni kitendo cha kigaidi, na anamshutumu Rais Felix Tshisekedi pamoja na jeshi la Kongo pamoja kuhusika kwa kile ambacho kimetokea. Kiongozi huyo alikalili kwamba ugaidi ni silaha ya wanyonge. Alisema kwamba ningependa kwanza kutoa rambirambi zangu kwa familia zote ambapo zimepoteza ndugu zao.